Habari gani wanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na H Baba pamoja na Mwijaku. Siku ya jana tunafahamu Harmonize alikuwa na press conference, alikuwa pale Palm Village, alikuwa wana kikao, wana waandishi wa habari vitu kama vile, kama mkutano fulani kafupi. Umeona sasa, kabla hawajaanza, H Baba pamoja na Mwijaku walikuwa wamekaa pembeni wakawa wanapiga picha, wanapiga story mbili tatu, umeona. Sasa tunafahamu H Baba ni adui, hampendi Diamond, lakini pia Mwijaku hampendi Diamond. Sasa wenyewe nakwambia wakawa wanaongelea masuala ya mpira na tarehe 31 ambapo tutakuwa na event kubwa sana ya kwake Harmonize. Wakaja wasema kwamba huyu hapa Baba Levo Mwijaku anakuambia kwamba nyie upande wa pili nyie mkoje kule, sisi huku kwetu ni fresh, kwetu ni raha tu, kwenu vipi huko eh? Huku kwetu ni raha, huko kwenu vipi? Alafu akaja Mwijaku anaanza kuonyesha mkono jinsi wanavyokuwa wanajidunga sindano wale watu wa madawa wanavyojidunga sindano, wanavyokuwa wamesizi vitu kama vile, umeona mambo yanakuwa sio poa. Mshikaji wanapenda sana kumwongea, lakini Diamond yuko kimya. Wanapenda sana kumwongea, lakini Diamond hajawahi kujibu chochote. Diamond hajawahi kufanya kitu chochote kuhusiana na watu. Ameshaamua kuacha, ni sehemu tu ya maisha. So unajua zile sometimes inabidi tu ukubali, sema ne kwa katika binadamu unapokuwa na jina hawa watu lazima wawepo. Ukisema upambane na kila mtu hutoweza, afu utatengeneza wadui na watu wengi sana. Ukisema upambane na kila mmoja anayekuongea utatengeneza maadui wengi wengi sana. Hebu tumsikilize hapo H Baba pamoja na Mwijaku wakimnanga Diamond Platnumz kwamba nyie upande wa pili, sisi kwetu kuna raha, lakini nyie kwa upande wa pili ni mwendo wa kujidunga sindano.
Tumewaambia sisi ni watu wa furaha, mpaka Jumamosi tuna furaha yetu, mpaka usiku tuna furaha.
Jumamosi tuna furaha, tarehe 31 tuna furaha. Nyinyi huko vipi?
Huko sasa shughuli ndio hawana, kwa sababu sisi tuna furaha.
Au mwendo wa kuji? Au huko ni mwendo wa
Oh, ebana, hii ni family. Babra enjoy Jumamosi matokeo mazuri. Mo, ay ay ay, enjoy matokeo mazuri. Hii ni Simba Sports Club. Chama la wana wazee wa finishing. Mwijaku anakuambia sisi tunafanya finishing tu.
E bwana, Jumamosi tunapiga hizi mbili. Whether you like or not, tunapiga mbili za kibabe.
Kama utaangalia video, unaona wenyewe wanachekelea sana, wako happy na wako happy kwa kila kitu, unaona kama mambo kwao ni bulbul. Wanasema kwamba yani nimecheka da, haki ya Mungu Mwijaku kajua kunichekesha sana. Mtapigwa kimbululu maana mnapenda sana kamseleleko. Baada ya kwenda kulima mnaanza wanasema kwamba Mwijaku we nakupenda sana H Baba, yani nyewe mnajua kukira mpaka basi. Wanasema kwamba hivi ikitokea Diamond Platnumz, ikitokea Diamond Platnumz akainunua timu ya Simba, wewe H Baba na Mwijaku mtaendelea kushabikia Simba au itakuwaje? Swali la kujiuliza. Ikitokea ni mfano jamani, inaweza katokea au isitokee. Anauliza kwamba ikitokea Diamond kainunua timu ya Simba, H Baba na Mwijaku mtaendelea kushabikia Simba? Wanasema kwamba da ise wajibu basi tuwajue kuwa kweli mashabiki wa Simba kweli kweli. Wanasema kwamba kununua hawezi, sijui huyo Diamond awe tu mhamasishaji au mshereheshaji, lakini sio kuinunua Simba. Wanasema kwamba Mwijaku na H Baba, wanasema H Baba ise nyie ni machawa wakubwa sana. Wanasema kwa hiyo Harmonize kabaki Yanga peke yake sio? Wanasema shenzi nyie kabisa, hamna akili. Wanasema ila msije kimbiana tu. Wanasema machawa kazini, machawa Simba Boskonde Yanga, ha? Machawa Simba Boskonde Yanga, hapo sasa utafukuzwa faster. Wanasema ha nyie mnajifariji tu jamani. Wanasema kwamba kwa yule Yanga ulitoka kwa kule Yanga ulitoka lini? Wanasema chawa mkubwa wewe. Wanasema kwamba mnanibamba sana nyie wawili, mnafanya wazee wa finishing, mnamfanya Diamond achanganyikiwe huko aliko, hali ni mbaya sana. Wanasema kwamba jamani, Diamond anakeleka sana na hawa watu hawa, anatamani hata siku moja awapoteze, lakini ndio hivyo hawezi. Huyu hapa H Baba akasema kwamba wazee wa finishing, pia ndugu yangu Mwijaku ni mzee wa finishing, mimi pia ni mzee wa finishing. Kwa pamoja Jumamosi tuenda kufanya finishing tu, mambo ni moto sana. Wanasema kwamba mabingwa kutengeneza okay matangazo. Wanasema kwamba H Baba wewe ni moto kaka, endelea kutupa umbea na maumivu watapata huko upande wa pili.
Anasema bosi wenu Yanga, nyie mpo Simba. Okay. Anasema da mpaka Mwanza mmekuwa. Anasema jivunia sana ise kuwa na watu kama nyie. Anasema malizieni tu hadi alioanza na maneno jamani. Wanasema kwamba oi mzee unakera sana wewe, unawapa mhaho wana paniki, sisi yetu macho tu. Wanasema kwamba H Baba bado hajatuma sadaka ya ushindi Mwijaku, atumeni sadaka pesa ya mchango wa bahati ya kujengea kanisa. Okay. Wanasema kwamba H Baba mdogo wangu hapa tuko tofauti kabisa, lakini poa, maisha acha endelee tu kama kawaida. Yaani nyie hapana, Mwijaku mkavu hapo, ila asubiri sema kwamba ise mimi naona kama vile mambo yanabadilika sana ise. Kwa hiyo asivyo Mwijaku na Baba Levo ni machawa wa Harmonize kweli? Baba na H Baba ni machawa wa Harmonize kweli? Eh? Yaani kweli umeamua kuwa machawa kabisa. Yaani umeamua kuwa machawa. Haya bana, yetu macho tutawatazama tu. Yaani kabisa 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 umeamua kuwa machawa. Haina neno. Mambo ni burudani, mambo ni moto, mambo ni mlua. Wasikwamba hivi jamani, kwani nyie mmeona nini jamani? Kwani nyie mmeona nini? Mbona mambo kama vile sielewi mimi? Mbona ya mambo sielewi? Uelewi maana aje? Manini? Maneno uelewi? Maneno uelewi cha langu. Wasikwamba ise hapa sisi ni win-win, ni win-win situation, tunashinda tu. Kijana huyu tunamuelewa sana. Wasema H Baba na Mwijaku ni machawa, mnamwongelea Diamond mtu kawazidi kila kitu, kawazidi pesa na kila kitu. Hamwezi kusimama mbele yake hata mwishi miaka 10,000. Yaani Diamond atabaki kuwa bosi wenu tu siku zote. Waweza kwamba jamani, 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 mbona tu anaandika matusi sana. Anaandika matusi sana. Anasema H baba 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 baba. Unasema na wewe kila siku unajitangaziaga mwenyewe vipaji vyako, kwa nini usiache watu wakuzungumzie? Wanasema kwamba haya bana, wazee wa kukela tunawaona. Best msanii mkubwa sana wewe H Baba, kitambo sana. Mwijaku hana kipaji chochote, lakini kazi kushobokea tu wanaume. Nashobokea wanaume kina nani? Mwijaku yuko kwa Alikiba, yuko kwa Harmonize, yuko kwa yani yeye sehemu yote ambayo unajua kwamba hapa nikienda napata chochote, napata ulaji, basi naye anaenda kula, anaenda kufanya kazi popote, ni kambi kwa upande wake, popote anafanya kazi. Wasa kwamba hapo nimewaelewa sana isee. Hapo nimewaelewa sana. Wasa kwamba Mwijaku punguza kielele wewe. Diamond tunamuongea kila siku. Unakumbuka kipindi kile amekushtaki ulipokuwa unajitetea, alafu leo wewe tunajifanya na unaongea sana. Punguza kielele wewe, punguza sana, utaumia. Sasa kama tumeshawachoka na nyie sasa piteni hivi. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa Baba Levo, kwenda kwa H Baba pamoja na Mwijaku baada ya kuwa wameposti na kusema kwamba wenyewe wana raha upande wao, wenyewe wana furaha sana. Vipi huko upande wa pili, au ni mwenda kujidunga masindano? Unaona maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa channel kupata habari zote ambazo tunapata nazo kila wakati.